Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Kumbe ana baskeli.
Ziko tatu.
Kuna basketi?
Kwa hiyo wote watatu wana baskeli.
Ziko ndani huko.
Kwa hiyo tatizo kumbe ni nani atawasukuma, si ndio?
Nyingine iko hapa sebuleni.
Na zote alileta Venance Moto. Zote tatu au?
Aha.
Watu tofauti tofauti.
Hamna.
Watu tofauti tofauti.
Ndio.
Mmoja alileta moto, nyingine
Alileta Amina mo.
Mbi.
Amina. Good thing ni kwamba hawa wote wana baskeli, wote watatu. Asante Mungu alisababisha hili likawa, lakini challenge ambayo wanaipata ni kwa sababu hamna mtu wa kuwapush, hamna mtu wa kwenda. Mama, baba alifariki mwaka gani? Baba yao
Alifariki
mwaka juzi.
mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Ndio.
Aliugua.
Ndio.
Aliugua.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Toka baba amefariki, niambie, amekuachia mzigo mkubwa kiasi gani? Ndongele ta usinifiche shida unazozipata.
Ni mimi.
Ndongele cheu iguda na hawa vijana, kwa sababu wewe sasa hivi si ndio mama, wewe ndio baba. Unahangaikaje? Niambie.
Mimi mpaka sasa hivi nimegairi chakula na nyumba hii.
Jiko.
Ndio.
Jiko kwa maana limefanyaje? Limebomoka jiko kiki.
Nimebomoka.
Limebomoka.
Ndio. Huko juu hakuna nyasi.
Aha. Kwa hiyo unahitaji msaada kidogo.
Nahitaji msaada.
Kwa maana ya jiko lijengwe.
Ndio.
Ngoja nikupeleke kwenye jiko la bibi. Kitu cha kwanza ambacho bi mkubwa amesema anataka apewe support, jiko lake kama limebomoka, na kama sio kubomoka basi majani yanaruhusu mvua ishuke. Huyu ni bi mkubwa ambaye I keep telling you alifanikiwa kupata watoto 10. Katika watoto 10 watano wamefariki, asante Mungu, ni mipango yako. Lakini katika watoto watano waliobaki, watatu ni walemavu wa kusota kabisa, kama ambavyo unawaona hawa hapa. Wazima wako wawili tu ambao nao bado hawajakuwa na power ile ya kusema wanamsupport bi mkubwa pamoja na familia. Njoo nikuoneshe nyumba, njoo nikuoneshe jiko ambalo bi mkubwa huwa analitumia, na amesema kiukweli kabisa kama limefeli, anahitaji support jikoni, na chai iko tayari kwa ajili. Njoo mcheck pale juu, njoo uone jiko lake bi mkubwa jinsi ambavyo liko, na kwamba na watoto hao watatu wote walemavu, watoto watano walishafariki, lakini kanyumba anakoishi sasa na hawa ndo haka. Hili ndo jiko lake. Bibi njoo huku atuoneshe, njoo huku. Imagine hili ndo jiko, alafu hapa juu umeona hapa juu kwamba pako wazi. Na kakuku kamenani mvua ilikuwa kubwa ya venda ulinda uli.
Hayo majani yamekuwa yamechaka.
Yamechakaa.
Ndio mnavyoona hivi.
Na hii toka lini?
Kutoka mwaka imeisha miaka 3.
Pako wazi hivi hivi. Sasa unaishije bibi? Na hapa si ndio jikoni?
Ndio.
Kwa hiyo pei tonye tokonyo wiki tanda uli.
Napika hivi hivi tu.
Hivyo hivyo.
Ndio.
Na kwa sasa hauna mtu mwingine anayekusaidia humu ndani. Unakaa wewe na watoto wako.
Ndio.
Basi.
Basi.
Kwa hiyo ulikuwa unahitaji labda hapa wazibe vizuri.
Ndio.
Hiki msaada uisaka kiki.
Chakula.
Ichakulia.
Ndio.
Hali imekuwa sio nzuri.
Sio nzuri, wanashindwa hata kulima. Niko peke yangu tu.
Na umri umekwenda.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa Mungu asaidie tupate chakula.
Chakula.
Tuwezeke hapa kidogo.
na Hapa, ndio napenda hivyo hivyo, ninalo wazo langu ni hilo hilo.
Hilo hilo tu.
Ndio.
Kwa hiyo tukipata chakula, tupate na tubati tu ili tutatu hapa, tupate uonge sasa.
Ningefurahi sana sana kwa msaada wenu.
Fanyaje kuwapeleka kanisani? Hawaendi kusali hawa watoto?
Wanaendaga lakini hakuna msaada wa kuwapeleka Waendage kanisani.
Kuwapeleka.
Wote ni Wakristo.
Ni Wakristo.
Na mimi Ndio, na Wote.
Walibatizwa? Wote. Walipata kipaimara?
Ndio.
Wote.
Wote.
Asante.
Na mimi mwenyewe ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Tulifunga ndoa na bwana wangu.
Ndoa safi kabisa ya kanisani.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo hapa bwana Mungu alete heri, tupate bati, tupate na chakula. Kwa maana labda masebele, mchele hivi, tumaharagi, si ndio maana yake?
ndiyo, ningeshukuru sana sana.
Asante. Umesema unaitwa nani?
Angelista Mwindigali Kihanza.
Mungu akubariki sana.
Na nyinyi pia wote mbarikiwe sana.
Na sasa tufanye hivi, tufanye maombi hapa. Wewe unataka kusali?
Ndiyo.
Piga maombi, Mungu alete heri, tupate bati, tupate na chakula. Omba mwenyewe kwa jina la Mungu, nishike kichwani hivi, omba kwa Mungu sasa. Omba twende.
Asante sana Mungu wangu. Au Mungu akubariki sana kwa uwezo wa Mungu. Mimi naomba sana kwa uwezo wenu mnisaidie kwa vyovyote hapa nyumbani. Mungu akubariki sana. Asante sana, asante.
Amen. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Mama huyu pamoja na hivi ambavyo unamuona, watoto wake watano walifariki dunia, watoto watano wamebaki, kati ya watano watatu ni walemavu kabisa. Haka ndo kajumba ambako anategemea kama jiko, kamebomoka kabisa. Hii idea jo, nilikuwa kwa sababu angalia idea ya wakitoka ndani inabidi kwa sababu wanasota, kuna muda ambapo hamna mtu wa kuwashikilia, inabidi asote mwenyewe mpaka chooni.
Hiyo
Anasota yeye mwenyewe mpaka chooni.
Wao wanasota wenyewe.
Kwa hiyo hii ilikuwa idea nzuri nafikiri.
ni nzuri sana.
Ni viongozi wa wilaya ndio walifanya hivi.
Baada ya lakini vipi viongozi kama viongozi wana support chochote?
Sana.
Wana support eh?
Wana support viongozi wa serikali ya kijiji, wilaya, mkoa mpaka taifa.
Wana support sana. Wanakuja mara kwa mara.
Wao
Kuna mikopo, kuna zile 2% za walemavu. Wamewahi kusema chochote?
kuhusiana na hawa
Kwa sababu hawa watatu najua tayari ni group hili. Unajua ni kikundi hichi tayari.
hilo wao wanasema, lakini kwa sababu hawa hawana uwezo wa kufanya chochote ambacho kinaweza.
Kwa sababu hawana nguvu ya kuingiza chochote. Kwa hiyo utakuwa ni mkopo ambao hauwezi kurudi. Hapo nimekuelewa.
Mimi kwa majina ninaitwa Sherida Ignas Nyinge, ni jirani.
Ndio.
Shida ambayo wanaipata hawa, yani shida kubwa kabisa kwa sasa hivi. Pale zamani walikuwa na shida nyingi. Hii nyumba unayoiona hii hapa ilikuwa kama ile pale.
Hii ya upande wao.
Lakini taasisi, serikali na watu binafsi wamesaidia mpaka kukawa na mazingira mazuri ya namna hii.
Okay. Okay.
Baada ya hapo shida ambayo kwa sasa hivi sasa wanayoipata zaidi ni chakula.
Chakula.
Kwa sababu bibi hana uwezo wa kusema anaweza kalima ekari nyingi au sehemu kubwa, ni chakula ambacho ni changamoto kwa sasa hivi.
Wapate chakula. Nimekuelewa. Asante. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako jirani sana na familia hii. Mama Kamwene.
Kamwene.
Mapigo.
Aya, asante.
Mnoga yunye.
Twanofu mnogenye.
Mimi naitwa Balozi Mwiyangu.
Mi naitwa Alanosa Paulo Kidawa.
Hapa salama kabisa. Hii ni familia ambayo mko jirani siku zote.
Tupo jirani, halafu ni ndugu. Mi huyu ni mamdogo kabisa.
Mama mdogo kabisa.
Ndio
Kwa hiyo shida anazozipata unazijua.
ninazijua sana.
Nisimulie kidogo mahangaiko yake.
Kwa sasa mahangaiko ni chakula na maji. Huu mfereji huwa unakata maji, kwa hiyo mama huwa anachukua muda mrefu kwenda kufata maji.
Nataka nione Keti, nataka nione unavyoendaga chooni. Hii ndio stress ambayo Keti huwa anaipata kila siku. Yaani hivi ndivyo akiamka asubuhi anasota kwenda chooni. Na ukumbuke kwamba hichi kibarabara kilitengenezwa vizuri ili kusudi hao walemavu waweze kupita kwa uzuri kwenda chooni. Hii ni stress ya maisha yake kila siku. Anaamka asubuhi kwa sababu hakuna mtu wa kumbeba, anatakiwa aende chooni. Asante Mungu, kwa sababu pengine hata asingekuwa hivi tusingemuona kwenye hii dunia, lakini Mungu uliamua iwe hivi na hivi ambavyo ndivyo imekuwa. Keti hapo hapo mama yake. Basi Keti mamangu. Basi kwa hiyo Keti chooni unaendaga mwenyewe? Unaendaga mwenyewe? Gele tulale. Kupitisha kwenye experience ya maisha yao hawa watu. Umeona? Haya ndio maisha yake kwa sasa. Anaamka asubuhi, anapita kwenye hiyo corridor, anaenda straight moja kwa moja mpaka chooni. Na huyu brother unaambiwa alikuwa clean kabisa. Akawa anachunga mpaka ng'ombe miaka 7. Unafunguaje mlango hapo? Kama alivyofanya Keti eh?
Nafungua.
Nimekuona mwanangu. Ukifika hapo inabidi ugeuke. Unageuka. Okay. Pole mwanangu. Anaitwa nani mkubwa?
Jennifer.
Jenny J kama J. Sasa Jennifer yeye ndio dada yao. Nione unaendaga vipi chooni? I love J. I love J, J kama J.
Japo Jenifer nafikiri anapata tabu kushinda wenzake eh?
Sana.
Nafikiri Jenifer anaumia zaidi kushinda wenzie ese.
Hapana master.
Ah. Pole Jay. Hapana, Jenifer asiende chooni, tumwache.
Asiende.
Jay basi.
Anavyotembea pale nasema miguu inamsumbua. Hata maji dada Jenifer amechota.
Kweli?
Kweli amebeba hata ndoo. Kipindi hicho mimi naanza kwenda awali.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.